Inetkei som nyoetab kat, inetkei som nyoetab kat, yeichilil som nyoetab kat, nyelelchi tupcheng'ung som nyoetab kat.
Haya, sasa hebu nieleze mambo ya usanii yalianzaje tena?
Usanii nilianza kitambo. Kwanza talent, kuna kitu inaitwa talent, talanta.
Ndio, talanta.
Si kama siku hizi kila mtu anaimba, sijui ilitoka wapi. But kitambo nilikuwa msanii, nilikuwa na talanta. Tunakumbuka kitambo nilikuwa naimbia Baba Moi. Si unajua Baba Moi, may his soul rest in peace.
Siku ya Nyayo.
Siku ya Nyayo nikiwa mtoto mdogo. So walikuwa wanachagua nani atatulid, wanasema Chepkorir, that is my middle name. Ninachaguliwa na sikuwa namfahamu. Lakini kitambo nikifika high school nikajua niko na talanta. But juu ya kukua kutoka kwa familia ya chini, wacha nitumie hiyo, ni singeweza kukuza talent, nikawa nimejidharau, naona siwezi, so si kuimba.
Ndio.
Lakini venye tu nilipooleka tukawa tu Nairobi na mzee akanisaidia sana, alinisaidia akasema uko na talent, go sing, enda akanisponsor album ya
Wimbo wako wa kwanza ulikuwa ni upi? Unakumbuka kutuimbia kidogo?
Ndio, mbona nisahau?
Ni upi? Upi wa kwanza kabisa?
Achicha maimugaksei iwe kewo Jehova akewote kanamonik achicha maimugaksei lendane kokoinyewe aleweni awo Jesu nesobe tinye sobondab koikeny.
Wow, mimi naona mursiki tu hapa.
Of course, hata niko na homa, unasikia mwenye ananijua anajua hiyo si sauti yangu.
Oh, okay.
Nimefungana na baridi ya hapa.
Kwa hivyo umeimba nyimbo nyingi sana album.
Nimeimba karibu 101 single na sijakopia mtu, sijafanya cover, nimerekodi zote na siko mtandaoni.
Nyimbo ziko wapi? Umerekodi zote hizo? Studio wapi? Studio umerekodi wapi na wapi? Studio nyingi?
The first album ama albamu ya kwanza nilirekodi Nairobi.
Nairobi.
Ehe. Ya pili nikawa nimerekodi Nairobi. Karibu yote, lakini sasa juzi ya tatu na ya nne producer wangu akafa.
Oh, pole sana.
Nikaenda chini kwa sababu unaona kama umezoea mtu, nikawa nimeenda chini karibu 3 years. Lakini hiyo song ya mwisho inasema hivi: Inetkei som nyoetab kat, inetkei som nyoetab kat, yeichilil som nyoetab kat, nyelelchi tupcheng'ung som nyoetab kat, meiku chi chito neingeleliot nemwoe amalyan amaitane imuto wanuno inetkei iwe, inetkei iwe som nyoetab kat.
Wow. Unaona sasa hii si ndio utafukia mwaka hii? Kuna kuvuka mwaka sasa. Wale walikuwa wamevuka rika.
Hayo wamevuka rika hao, kuna kuvuka mwaka sasa.
Lakini sasa kuna kuvuka mwaka watu. Sasa mpango gani na mpango wa kuvuka mwaka?
Mpango wa kuvuka mwaka, unajua mimi sasa tunatoka kaunti 4 na nimekuwa Kericho full time. Yaani tumefanyia hii kuvuka mwaka na tunafanya ya watu wengi zaidi ya 20,000. Juzi nikaona he maze, wacha nihame nyumbani. Wasanii wenzangu wanasema kwani hana pahali pa kufanyia? Nikamwambia niwaonyeshe basi, fanyeni hapo Kericho, wacha nihame. Sasa nikaja Nakuru, na Nakuru ni nyumbani, kila mtu sikiza, nimejenga, niko na mali yangu kadogo hapa. Hapa ni home, yani sihami, hapa ni nyumbani.
Okay.
So nikaona tukichukua Nakuru town kidogo nitakuwa nimenyima hawa watu wa nyumbani. Ikabidi nimefanya mipango. Sasa kuruka mwaka Lolani Kalu tunafanyia Nakuru County, Kuresoi North, Kuresoi South.
Naam. Kuresoi North.
Na kuna wafanisi Kuresoi North, Kuresoi South.
Town gani hiyo itakuwa?
Tunafanya Keringet. Hatuna kiwanja. Nataka niulize tu hao waheshimiwa wetu wote. MP Kuresoi North, MP Kuresoi South, wapi kiwanja nyi watu?
Wanasikia?
Wanasikia? Kweli mbele ya hata moja, hata moja kwa hiyo kaunti zote mbili. Hakuna kiwanja Lolani. Tulitoka Molo na moja wangu managers, moja wa managers anaitwa Alvin. Tukashika gari nikamwambia Alvin twende mpaka Kiptagich. Hatutaki kuingia nje ya lami, tunataka kiwanja 20 meters from The main road. Tulitoka mahali pale tukaja, hatujapata. Tumepata ya shule inaitwa Amalo Secondary School, Moi Amalo. Tukapata ingine inaitwa Keringet Estate Primary School. Hakuna zingine, imagine zote hakuna kiwanja. Ikabidi tukasema tutafanyia hapo Keringet Estate Primary School, Kuresoi South. Na tuko na wafanisi kama Coca-Cola. Sitaogopa kusema tuko na Coca-Cola. Na I want to say thank you, Coca-Cola, for being our sponsors. Tuko na Safaricom. Thank you, Safaricom, for being part of this event. I know you came in small, but next time you'll come in big because hii ni kitu ya public inaitwa CSR. Tuko na MTech. MTech ni wafanisi ya misiki ya waimbaji ya Skiza Tunes. Na mimi ni member kwao. So wako part of us. Tuko na Kiptagich Factory. Asanteni. Acha nisiendelee na wengine, lakini niko na wengi.
Mamboleo wapo, Mamboleo.
Wamesema, Oh, ngoja, sijasema Mamboleo. Wakasema kwamba ili tufanishe hii event, fanikishe hii event, lazima tukuje. Alafu we have a sponsor media called Mamboleo. I want to tell you people why this space, Mamboleo is everything. It is a full house. It is one house in, it is all in one house. I want to tell you why this space, and you will utashangaa Mamboleo ni kina nani. They are in, and we thank God because of Mamboleo. What do we have? We have road shows from 27 guys. Tunapanda miti, tunapatiana miti kwa wenyeji.
Ndio.
For free. We're giving you trees. We're giving you the cypress. We be giving you avocados. You go plant it at home. Umesikia hiyo kitu? Plant it at home. And we have other merchandise. So, kuruka mwaka si kidogo. We be up.
Asante sana, asante sana kwa muda wako, na kwa niaba ya vijana hawa basi Mungu akubariki.
Amen.
Na kama mlivyosikia basi, kuruka mwaka, kuvuka mwaka, wameruka rika,
Wameruka hawa.
Na bado wageni wanakuja, wageni wanakuja. Wameruka mwaka na msanii ambaye anakualika kuvuka mwaka sasa.
Tuvuke mwaka wote. Kuresoi North, Kuresoi South.
Asanteni sana.
Inaitwa Kuresoi Vuka.
Okay. Mimi ni Lolani Kalu na hii ni Mamboleo Media.